Mtazamaji, jina langu naitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Leo ni tarehe 25 ya mwezi wa 11 mwaka 2025. Hapa ni katika hospitali ya Seliani. Tumekuja kumtembelea Baraka. Siku kadhaa zilizopita tulikuja kumtembelea Baraka akiwa na hali ngumu baada ya yeye kukatwa uume wake na mkewe. Lakini tumekuja hapa ingalau kuzungumza na Baraka maendeleo yake ya afya, lakini kikubwa zaidi ni kile ambacho anaomba Watanzania wenye moyo wa upendo kuendelea kumsaidia na michango mbalimbali ili ingalau kumwezesha kulipa bili mbalimbali katika hospitali hii, kwa sababu tangu siku ambayo amekuwepo mpaka leo kuna gharama mbalimbali na changamoto yake ya maisha pia ni kubwa. Baraka, habari ya kwako?
Nzuri kabisa.
Kwanza pole, unaendeleaje?
Hapo kwa kweli kuna washukuru wananchi amenisaidia na arudishia shukurani zao kwa kunitumia hela ya maji kwa kila namna fulani wananisaidia kwa kweli, na warudishia shukurani zao, naendelea vizuri, wananisaidia sana, wananipea mawazo, wananitoa kwenye lengo la kuwaza. Kwa wananchi wote nawarudishia shukurani, kuambia asanteni, asanteni sana, kwa sababu na afya yangu inaendelea vizuri. Na madaktari pia wanaendelea kunisaidia afya yangu endelee kuwa bora zaidi. Kwa hiyo bado tunasikilizia madaktari. Kuna daktari anasubiriwa kutoka huko Ulaya, sijui anasemekana ni mzungu, kuja kunisaidia kunitafutia sehemu ya kukojoa. Kwa hiyo bado nashukuru wananchi, tunaendelea kusubiri, tuendelee tu kusikilizia anachonifanyia.
Na kwa sasa kuanzia siku ile mpaka leo ni siku ngapi zimepita sasa?
Leo ni siku ya 6. Ndio.
Na ulipata salamu zozote kutoka kwa mke wako yule ambaye sasa alikukata ume?
Kuna askari alikuja kwa upelelezi hapa, aliniambia, je, ikiwaje mke wako akija akikurudia kama mke wako au kwa sababu amesema anakuomba msamaha.
Ni kama tu alikutania.
Sijajua ananitania au anaongea kweli, lakini ameniambia hivyo. Ila mimi nilimwambia mimi sina shida naye, kama atakuwa anaachiwa aachiwe, mimi nimeshamsamehe aende kwao, lakini mimi sio kuja kwangu tena. Mimi maisha na yeye sitaki tena kabisa, aende kwao kwa wazazi zao. Mimi sitaki tena biashara na yeye kwa sababu sina hata imani naye kwanza sasa. Kwa hiyo ndio hivyo tu, mimi nasema kama anaachiwa aachiwe, lakini kama mimi siwezi ishi naye kabisa. Na maanisha kwamba kusema aachiwe, tayari tulishazaa naye watoto na ninao mtoto wake kule nyumbani. Kwa hiyo sitaki nionyeshe mimi ukatili ili mtoto asije akajenga mazingira mabaya na mimi kwamba nimeshamteketeza mama yake. Mimi sina hivyo. Kama ameachiwa aachiwe, kwa sababu siwezi mfuata kwao nikamuue, au siwezi mfuata pale sehemu yoyote nikamzuru. Mimi moyo wangu nimemwachia na Mungu mimi ananilinda, ndio maana mimi Mungu ananisaidia mpaka leo. Ndio maana sina shida moyoni mwangu.
Lakini Baraka amekukata uume wako, amekuwekea kilema cha kudumu ambacho kilema hiki kitakuweka kumbukumbu, hasa ukiangalia hivyo utakuwa unamkumbuka yeye. Unawezaje kuwa na moyo mkuu kiasi hicho kuweza kumsamehe?
Nilikubaliana na matukio kwa sababu tayari ameshanikata na amenijeruhi sana, lakini sasa haiwezi rudishiwa, hata madaktari wamesema haiwezi rudishiwa. Sawa, Kwa hiyo sina cha kusema mbele yao. Yaani mimi ninachoomba tu Mungu anipambanie tu kama wananchi wanavyonipambania hapa, niweze kuwa hai tu mimi nikafanya kazi ya taifa kama alivyokuwa anafanya kusaidia taifa. Ndio.
Historia kidogo ya huyu mke wako, mlitoana wapi?
Historia ya mke wangu nilimtoa Kioga akiwa mtoto mdogo sana. Hakuwa hata anajua mwanaume wote, nikamuoa. Nilikabidhiwa kabisa na wazazi wao, nikapeleka mahari, nikaoa, nikaleta. Nikakabidhiwa kabisa, nikaoa na wazazi wangu wakaenda na ndizi, kwa sababu kuna tabia moja, mama wao akitaka kujua kwetu wanakuja na mbesi. Na sawa walikuja mama wao, na sisi tukataka kujua kwetu kwao. Mama wao na tukatafuta ndizi, wakaenda mpaka kwao. Kwao nilimuoa kabisa kama mke wangu halali. Ndio.
Na kwa sasa hivi unapataje haja ndogo?
Haja ndogo natumia mpira kwa kweli hapa. Hapa ni mateso mpaka chuki. Yaani nateseka kwenye kukojoa hapa, hiyo mpira yenyewe inanisumbua kwenye sehemu ya mkojo. Kwa hiyo aisee, kwa kweli sijui nikwambie nini. Yaani hapo ni maumivu kweli aisee. Acha utani.
Ulikujaje kujua sasa sehemu yako ya siri imekatwa tofauti na pale nyumbani?
Pale nyumbani sehemu yangu ya siri sikuwa na, niliona tu vitu imekuwa nyeupe ambayo ni mapumbu, lakini sehemu ya siri ilikuwa naogopa hata mwenyewe kuangalia. Mimi mwenyewe nilikuwa naogopa kuangalia. Madaktari wenyewe Alikuja ndo kesho yake ndo mimi nafika hapo hospitalini ndo naanza kujua imekatwa sehemu ya kiume. Kwa sababu mimi mwenyewe naogopa, ilikuwa yani niko mbaya sana kweli, sijikuwa sijijui zaidi.
Na hili tukio limetokea, kuna dalili yoyote ambayo inaonyesha huenda mchana alikuwa na dalili kwamba kilichotokea sasa ndio matokeo, labda ulishtuka mchana
Sijashtuka wala sijapani kwa sababu nilitembelewa na watu pale kwanza pale theater tu. Kuna jamaa mmoja ambaye ni daktari Masai alizidi kuongea na mimi pale theater, akaniambia Baraka bana, sisi nakupenda wewe, tunakupambania huku theater. Usije ukachukua jukumu lolote la kwenda kujiua au kujinyonga au kuchukua hatua yoyote, kwa sababu hapa wenyewe tunakupambania sisi, alafu tena ukajiue, itakuwa mwenyewe umenikera sana. Yaani yule daktari alinigusa sehemu nyingi sana kwenye moyo wangu ambayo mimi mwenyewe nilikuwa na waza mengi sana kwenye maisha yangu, nitafanyaje? Sikutamani kujiua mimi.
na huo mpango huna?
Sina kabisa.
Na kwa sasa hivi tunavyozungumza sasa, alifungulia redio kwa kiasi gani pale ndani?
Baba, hiyo ni sabofa, ilifunguliwa sabofa kweli, ilikuwa inachapa usiku hiyo kweli. Ilifunguliwa kweli redio, ilifunguliwa hata kulia ndani, hata redio ndo inasikia kushinda kilio yangu. Ingawa nalia kweli, lakini silikuwa nalia ndani ya blanketi. Kwa hiyo sauti haitoki kwenye blanketi. Kwa hiyo wanavyoninyonga kwenye hiyo blanketi sauti haitoki. Na hiyo blanketi ni nzito sana. Kwa hiyo ilichukua muda sana ni uso wangu ipatikane ili niweze kulia, kwa sababu alinifunika na blanketi. Kwa hiyo ile kuja kusimama, nimesimama na blanketi. Kwa hiyo ile kuja kusimama nikatoka naye mlangoni, ndio saa nikapasa sauti nje, ikiwa blanketi tumeacha ndani, ndio saa wananchi wakaja kunisaidia.
Na siku zote huwa anafunguliaga sabufa ama ni hiyo siku ya tukio pekee?
Hamna, afunguliagi hata redio kabisa.
Kwani siku zote si mnafanyaga pia?
Mapenzi yaani hiyo ni lazima, yeye akija huko, akitoka kule na mtoto, yeye akija huko kwa nyumba ya mzee, najua tu shughuli yangu ni kwenda kufanya naye mapenzi akija huko kwenye hii room yangu. Kwa hiyo mimi hiyo siku sikuwa na wasiwasi naye, najua anakuja kuniletea chakula ya watu wazima huku ndani.
Na hizo siku zote alikuwa anafunguaga redio?
Afunguagi, ni hiyo siku amefungua, nikamwambia kwa nini unafungua redio? Akasema nataka nisikilize kipindi ya Wahindi. Nisikilize. Kwa hiyo nikamwambia basi sawa, wewe endelea sikiliza, mimi naendelea kulala. Akaja na hiyo blanketi, akaja akalala, lakini nilimuona anakuja na kanga, akaweka chini ya hiyo godoro.
Alikuwa yuko uchi?
Hana uchi wote, amevaa suruali yake tu, amevaa nguo yake tu na sieta yake ya blue. Akalala. Hakutoa nguo yoyote kabisa.
Kwani we na yeye mkilala hamvuagi nguo?
Mimi sifuagi kule kwa sababu ni baridi. Na alivyokuja na hii baridi na hii blanketi, yeye alinifunika tu kwa sababu alinikuta mimi niko kitandani. Kwa hiyo mimi sikutoa suruali yangu. Yeye siku sasa ile saa kutaka mimi nimfanyie mambo ya utu uzima, alifungua kamba ya suruali yangu, akashusha bukta, akaendelea kushikashika uume wangu. Ilivyosimama ndiye akaferenga, akakatia chini, akaanza kuninyonga na mikono, akachukua na ile blanketi kuninyonga. Sikuwa kabisa. Kwa hiyo alivyokuwa ananinyonga akachukua mguu wake akaweka upande huko, akanikalia tumbo. Tumbo yenyewe ilikuwa ngumu mpaka sasa hivi nikionyesha tumbo bado ni ngumu, kwa sababu ndio maana madaktari wananipa dawa ya tumbo.
Labda kwa wale wa Tanzania sasa hivi wanakutazama, kwa sababu bado unaendelea kuhitaji msaada wa matibabu na nini, watu sasa wanakupataje sasa?
Namba zangu ndio hizi hapo nakutajia kabisa, kama napenda kama mwananchi kunisaidia kama kijana mwenzenu kunichangia chochote ile ambao, kwa sababu bado maisha yangu inahitajika kusonga mbele. Kwa hiyo bado nahitaji wananchi wanichangie, kwa sababu hapa sina kiungo kingine moja ambao ni muhimu katika jamii, ambao sasa inaweza ikaleta mawazo nini. Sasa hiyo si hizi vitu naleta mawazo, unaweza hata ukafikiria vibaya, lakini wananchi wakiwa wanakuzunguka hauwezi kufikiria vibaya. Kwa hiyo naweza nikakutajia namba yangu kama kijana mwenzangu, ili upate namba yangu nichangie hata 500, mimi sitaki hela nyingi. Ukinisapoti tu, hata kunipigia hata simu tu niambie vipi hali yako, mimi nafurahi tu. Sio mpaka unipe hela. Kwa hiyo naweza nikataja namba yangu 0742320161. Sijui niwaambie Watanzania, sijui niwape shukrani gani. Lakini siwezi waalika Watanzania wote wote, yani kwa ujumla. Ila Mungu akiniponya nikitoka hapa, nitafanya sherehe kwanza kumshukuru Mungu Kwa hiyo ndaalika watu wote. Kama Kusaga ndamwambia tu aje, tualike wa Tanzania, ndapika kweli, ndapika tutakula. Ndapika tutakula.
Kwa nini unafanya sherehe wakati kiungo?
Ndafanya sherehe kwa sababu kiungo kutoka moja sio kwamba ndo kukata tamaa maisha, ni kuendelea na maisha. Kwa hiyo ndafanya sherehe kwa ajili ya kuhamasisha watu waje kama alivyonisapoti, alivyonihamasisha kunipa moyo, tumaini. Kwa hiyo ndafanya sherehe kwanza kumshukuru Mungu kuniweka hai mpaka leo. Kwa hiyo ndio hivyo tu, mimi nafanya sherehe kwa ajili ya kumshukuru Mungu.
Japo hautakuja tena kufanya mapenzi maishani mwako.
Hiyo sahau ndugu yangu, yaani hiyo sahau, labda malaika atoke huko mbinguni aje anifalishe kitu kama hicho, lakini sidhani kama inawezekana. Hiyo tayari Mungu alishatengeneza, hamna mtu anaweza tengeneza. Kwa hiyo ingekuwa kuna mtu anatengeneza, ndauza hata shamba, ndauza shamba, shamba zipo tunauza ili niekewe, lakini sasa hakuna. Kama kuna mtu anaweza tu kuniwekea, aje tu aniwekee, mimi tutauza chochote, yani tutauza chochote ile aniwekee, lakini kama yupo. Lakini nadhani zaidi ya Mungu hakuna zaidi ya Mungu. Kuanzia ile siku mpaka leo roho ya Mungu imenijaa mimi. Roho ya Mungu imenijaa, utukufu wa Mungu umenijaa. Kwa hiyo nakaa na Mungu, naomba Mungu. Sikuwa najua kuomba hata Mungu, lakini saa ingine nanena kuomba Mungu. Kwa sababu tayari Mungu kama siku ile imeninyongwa mpaka damu imeisha, na Mungu akanizuilia hiyo damu, na nikafika huku nikaambiwa una damu nyingi. Sijawahi pata kisunguzungu mpaka leo. Hiyo ni sababu ya Mungu, kwa hiyo lazima nitoe shukrani kumshukuru Mungu.
Kwa hili ni jaribu lako.
Hii naona kama ni jaribu la zoezi langu. Yaani ndio mimi zoezi langu ndio hii hapo ndio nimekumbana nayo.